Hi and welcome to We Technology, na siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza hii cover kwa ajili ya kuwekea sticker. Hili ni kwa ajili ya sticker hizi za kwenye kopo la karanga. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, ilianzia hapa mwanzoni, unaona kuna mistari mistari hapo. Kwa hiyo kutokea hapo nikaja nikaweka hizi line kwa nizitoe. Kwa hiyo mwanzoni ndio inakuwa kwa jinsi hiyo ambavyo inaonekana hapo, na kutokea hapo kinachoendelea naenda, hii ndio picha moja, maana hii hapa nataka itokee kwenye A4 moja isokee picha 4 kwa 3 kwenda chini, maana kwenda huku zitokee 4, kushuka chini zitokee picha 3 kwa ajili ya kukata kwa kwenye vikopo. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kuinsert hiyo picha yako vizuri hapo, mwishoni hamna shida sana. Kwa hiyo nikitokea hapo sasa nitaiduplicate hii picha hii ziwe 4 kama hizi. Kwa nitaenda tu hapa utaminya duplicate layer, after minya okay, layer itaonekana iko kwa chini yake. Kwa hiyo kuitoa una idrag tu, inakuwa na size ile ile sawa na nyingine. Kwa hiyo nitafanya hivyo hilo zoezi, nitajirudia zitokee picha zingine. Kwa hiyo kwa sababu hii sina kazi nazo, nitazificha huku. Ukiminya kwenye majicho huku picha inatoka. Kwa hiyo nitarudi kuifanyia hii kazi moja. Kwa hiyo nitaangalia ukubwa ambao niuweke hapa kwenye ile karatasi ili hizi picha zitoshe, na zingatia kuacha nafasi ya kukata, yani mkasi utakapopita usiharibu picha. Kwa hiyo nitachukua hizi rula, nadhani kuna kipindi tushaongea kwa habari ya kuvitumia hivi vidude. Tukiwa kwenye rula hizi huko juu naangalia sentimita uache ngapi ngapi. Kwa hiyo nitaacha ukubwa huu hapa. Kwa hiyo nitaendelea na zoezi langu, kwa sitachukua. Kwa hiyo nitachukua na huku chini not kuirudishia, unaidrag tu unaipeleka juu yake, inarudi pale pale. This is my project. Kuwa makini. Kwa hiyo nitaileta hadi hapa chini, alafu na huku chini pia nitaacha nafasi kwa ajili ya kukatia. Kwa nitakachokifanya nitakuwa natumia moja tu hii, alafu nitashusha tena na huku chini, alafu tena nitaacha nafasi ya kukatia, alafu nitaishusha hii moja tena huku chini. Hapo naona tayari kwa upande wa kushuka chini zishamalizika. Kwa hiyo nitakuja kwa upande wa pembeni huku, kuja upande wa hivi kwenda vertically. Kwa nitakuja nitaleta hadi hapa. Nataka kuzitokee 4. Nitaleta hadi hapa tena. Kwa hiyo kutokea hapo huko vya chini tena hamna haja kupiga sali, si vishatokea niki na hiki kinafanana hivi. Kwa kitakachokuja ni hapa tena. Naona 4 zinagoma, kwa hiyo haina shida. Sababu nataka hata hivyo ziwe ni kubwa, zisiwe ni ndogo ndogo. Kuja kadi hapa kiasi gani cha nafasi kina miss. Ina miss nafasi kama hiyo. And hapo inabidi nitafute nafasi zitokee 4. Kwa hiyo vertically nitapunguza. Kwa hiyo nitapunguza hapo. Kwa hiyo nitapunguza ukubwa hiki ili kuondoa ile aspect ratio ya upana. Maana nikipunguza tu hivi naweza nikapunguza ikawa nyembamba sana au ikawa imekaa hivi. Kwa hiyo nitaminya control Z kuirudisha, alafu nitaselect kwenye hichi kidude hapa. Kama kijatokea bonyeza humu kwenye kona, kwenye hivi vibox hivi vibonyeze hivi, alafu bonyeza kwenye hichi kidude, alafu fanya hivyo kwa jinsi hiyo, alafu minya tiki hapo. Kwa hiyo nitapunguza sasa. Kwa hiyo nitaminya hichi, Nitapunguza. Najua nikipunguza kwa ukubwa huu vitatosha sasa hivi. Kwa hiyo nitarudisha tu hivi hapa. Alafu nitaleta na hii ya horizontal huko. Nitaleta na hii ya vertical, not horizontal, ya vertical. Na pia nitaileta kwa upande wa pili huku, na nitachukua ndaidrag, nitashuka nao chini huku. Nitaibeba nilete na chini. Nitapandisha hivi. Huku kuna kitu, kuna hicha katikati nikitoa, ndo maana ili nidai nipige tiki hapo. Kwa hiyo nitaendelea hapo. Hiyo hapo zinatosha. Huku chini hamna haja kupiga sana mistari. Huku naweka tu mmoja, afu nitaibeba picha ile ile nitaileta huku. Sababu tayari ya horizontal nishaiset, kwa hiyo ngoja kuseti tu vertical size. Naileta hapa, naileta hapa. Naileta hii hapa. Nachukua tena rula huku naileta hapa mwishoni kabisa hapa. Kwa hiyo inakuwa kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kazi iliyobakia hapa saizi ni kuingiza picha kwenye vibox hiyo. Kumbuka unaminya kwenye kona hapo, huku juu option itabadilika. Kama haileti hivi, haileti hivi kona kona hivi, nenda ichague picha yako huko unayoitaka, alafu huku juu itatokea vi option viko hivi, ziko hivi lakini hazina tiki. Kwa hiyo cha kufanya, ikiwa haina tiki itakuwa inafanya tu hivi, haikuletei zile kona nilizokuambia. Kwa hiyo utaminya tiki hapa na hapa. Alafu minya kwenye kona sasa, alafu minya hapa ili kuweka ukubwa na upana viwe sawa. Kama ukiona ni kazi unaweza kaiduplicate hii ukawa unaihamisha hamisha. Kwa nitakachokifanya mimi sasa ili nipunguze vita, nitaichukua hii hapa nitaileta hapa, alafu nitaminya kona hapo, nitaenda naminya hichi kimnyororo hapa, alafu nitaenda hapo nitaiweka hapo, alafu nitaminya tiki. Hizi zingine nitafuta, na select alafu naminya delete. Nataka kuonyesha njia shortcut hapo. Kwa cha kufanya hizi zote hizi ziselect huko, kuiselect, una select moja alafu unashikilia control alafu una select zingine, alafu ukimaliza hapo unaminya control G, zinakuwa group. Kwa hiyo ukishaminya control G zikiwa group, unaenda una duplicate group hili kwenye row hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa nita duplicate mara tatu, duplicate group mara ya pili na duplicate group mara ya tatu. Kwa nikisema okay, nitachagua moving tools huku, alafu ndaanza kuhamisha tu, nahakikisha inakuwa imefiti hapo. Ukiweka vizuri unaweza kutumia hizi arrow za kwenye keyboard za juu, ya chini, ya pembeni hizi, nahakikisha imefiti kabisa kulingana na unavyohitaji. Kwa hiyo hivyo ndo kazi yangu inakuwa imekamilika, na ili niweke vizuri, maana kazi inabidi iwe katikati, ninavyoenda kuiprint isinisumbue. Nitaziselect tena hizi zote, na click ile group moja, nitashikilia control, nikishikilia control nitaanza kuselect na zingine huku umeshikilia control. Ukimaliza unaachia, unashikilia tena control, alafu unaminya G, zinakuwa group moja. Kwa hiyo nitakachokifanya nataka niziweke katikati.
Ili ku space pembeni printer isiharibu kazi yangu. Kwa hiyo hii kazi yangu hapa inakuwa iko tayari kwa ajili ya kumtumia mteja, na hapa inakuwa imemalizika hapa. Kwa hiyo mpaka hapa nakuwa sina cha ziada, na nataka tu tushirikiane kitu kama hichi. Kama unahitaji kutengenezewa matangazo kama haya, basi unaweza ukanitafuta kwa kucomment hapo chini. Kwa hiyo nikutakie tuwe na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa We Technology. Kwa hiyo don't forget to subscribe to our channel and also don't forget to like our videos.